Katika kuendelea kuwatengenezea fursa wanafunzi wake, Chuo cha Elimu ya Biashara wameendeleza utaratibu wao wa kuandaa midahalo mbalimbali ambayo inawakutanisha wanafunzi wa chuo hicho kwa kampasi zote Dodoma, Mbeya, Dar es Salaam na Mwanza, kwa kuwakutanisha na baadhi ya wadau kutoka serikalini au taasisi binafsi kuja kuzungumza na wanafunzi, lengo ikiwa ni kuwapatia elimu ambayo hawaipati kwenye mtaala. Mgeni rasmi katika mdahalo huo ambao umefanyika katika ofisi za mkemia mkuu hii leo tarehe 14 mwezi wa 6 2024 mkoani hapa, alikuwa ni mtendaji mkuu wa Tume ya Mipango Tanzania Mr. Robert Mafuru, ambaye alijikita zaidi kuhusu mabadiliko ya kiteknolojia yaliyoko katika sekta ya kibenki. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Kwa majina naitwa Profesa Edda Tandi Lwoga, ni mkuu wa chuo cha elimu ya biashara ambako tuko Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Na leo tuko kwenye kampasi yetu ya Dodoma ambako tumefanya mdahalo wa 4 tangu mwaka huu umeanza, ambako tunachukua wafanyabiashara au kutoka taasisi zetu za serikali au kutoka za private sector, wabobezi ambao wamebobea kwenye maeneo mbalimbali wanakuja kuongea na wanafunzi wetu. Na kwa nini tumeanzisha midahalo, kwa Kiingereza inaitwa public lecture, ni kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi wetu kujifunza yale mambo ambayo hawezi kujifunza ndani ya mtaala, kuweza kujifunza kwa wale wanaofanya vizuri, lakini kuweza kujifunza zaidi kwa vitendo. Kwa leo tunashukuru tulikuwepo na mtendaji mkuu wa Tume ya Mipango Tanzania ambaye ni Mr. Lawrence Mafuru, ambaye aliweza kuongelea jinsi ya mabadiliko ya kiteknolojia yaliyoko kwenye sekta yetu ya kibenki na jinsi ambavyo wanafunzi wakitoka pale ni fursa zipi ambazo wanaweza kwenda kuzifanya baada ya kumaliza mafunzo. Maana wengine watamaliza wataenda kuajiriwa, wengine wataenda kutumia huduma zile, wengine wataenda kuwa wafanyabiashara ambao watakuwa ni wateja wazuri ya yale mabenki. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa nzuri sana kwa wanafunzi wetu kujifunza kwanza kwa mtaalamu ambaye ni mbobezi. Tunajua sasa alishakuwa kiongozi mkubwa, alikuwa ni managing director wa NBC, lakini sasa hivi anasimamia Tume ya Mipango. Kwa anaelewa vizuri sana sekta ya kibenki, anaelewa vizuri sana mambo ya mipango, especially kwenye mipango ya kitaifa. Kwa aliweza kuwaelimisha wanafunzi, na wanafunzi pia walipata pia nafasi kubwa sana ya kuuliza maswali. Tulikuwa na wanafunzi wetu hapa kuanzia wale walio kwa diploma, certificate mpaka masters. Lakini pia hata walimu wetu walikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa nzuri sana, na huu ni mwanzo, tutaendeleza ambako wanafunzi wetu wataendelea kujifunza zaidi kutoka kwa wabobezi na wataalamu mbalimbali, ambako tunategemea sasa wanaweza kuona wale kama role models, yani watu ambao wanaweza wakawatazama na kutaka kutamani kufika ile hatua ambao wale wabobezi wamefikia. Kwa hiyo ni mwanzo na tunaendelea zaidi kwenye kampasi zetu zote, na tunawakaribisha pia hata na wengine, na sio kwamba tunajifunza tu kwa ajili ya watu wa ndani ya CBE, lakini hata nje ya CBE ambao wanaona hizi fursa wanaweza kuja pale tunapofanyia. Lakini pia uzuri tulikuwepo live kwenye mitandao yetu yote ya kijamii na YouTube tulikuwa tunapatikana, na pia hizi recording zote zitaenda, ukienda kwenye website yetu, ukaingia kwenye YouTube channel yetu utazipata, na wanafunzi wetu wanaweza kujifunza zaidi. Lakini pia huu mtandao, hii public lecture ilikuwa inafanyika pale, wanafunzi wetu wote kampasi zetu walikuwa wanaweza kufuatilia online. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya wanafunzi wetu kujifunza zaidi kwa vitendo.
Asante sana madam.
Nafikiri tunawapongeza chuo cha elimu ya biashara ambapo tumekuwa na mada au tumekuwa na mhadhara wa wazi wa kitaalamu. Huu ni miongoni mwa mihadhara mingi ambayo chuo kimekuwa kikifanya, na leo tulijikita kwenye mabadiliko yanayoikabili sekta ya benki, sio tu nchini lakini duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tumezungumza kwa kirefu sana namna ambavyo mabadiliko ya kidijitali na maendeleo ya teknolojia yatakavyoibadilisha tasnia hii. Tumeangalia maeneo matatu makubwa. Kwanza, namna ambavyo huduma zitatolewa miaka ijayo na kadri ambavyo maendeleo ya teknolojia yanavyozidi kutokea. Tunaamini ya kwamba utaratibu wa sasa wa kuwa na matawi mengi yaliyojengwa kwa matofali utapungua sana, kwa sababu watu wengi sasa hawaingii tena ndani ya matawi ya benki, lakini wanafanya miamala mingi kabisa, hiyo ikiwa ni kulipa kodi, ikiwa ni kulipa gharama za matumizi mbalimbali kwa kutumia teknolojia, ingawaje wanatumia akaunti zilizoko kwenye mabenki yao. Lakini jambo lingine ambalo tumeangalia kwenye mhadhara huu ni namna ambavyo ushirikiano mkubwa uliopo kati ya taasisi hizi za mabenki lakini na taasisi za teknolojia na makampuni ya mitandao ya simu na makampuni yale yanayofanya teknolojia ya fedha.
Kwa hivyo kuwepo na ile ecosystem au mfumo ambao unaziunganisha hizi taasisi zote kwa pamoja kutoa huduma kunapelekea pia kupungua kwa gharama kubwa sana za utoaji huduma hii. Na ni matarajio yetu kwamba katika siku zinazokuja, miongoni mwa mabadiliko tunayotarajia ni kupungua kwa gharama za miamala ya mabenki kwa kadri ambavyo tunazidi kuongeza uwekezaji hasa kwenye miundombinu ya mawasiliano kupitia mkongo wa taifa ambao kampuni ya simu ya mawasiliano TTCL watakuwa wanawekeza ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inajiandaa haswa kwenda kwenye mabadiliko hayo ya kiteknolojia. Lakini jambo la tatu na la muhimu ni kwa wanafunzi ambao wanasoma hapa chuoni. Mhadhara huu umewatayarisha tu kujiandaa kwamba dunia inapokwenda hatupo tena kwenye kada zile za kawaida za ujumla ambazo unasoma tu alafu unafikiri utaingia kwenye soko la ajira. Nadhani chuo hiki ni miongoni mwa vyuo ambavyo havifundishi tu theory, vinafundisha pia uhalisia. Na kwa ndio maana mafunzo kama haya ya watu kama sisi kuja hapa na kutoa mihadhara ya kuonyesha namna ambavyo mafunzo yanayotolewa hapa yanaweza kutumika kwenye ajira au kwenye soko la ajira. Kwa hiyo kwa kuwa lengo ilikuwa ni kuwaonyesha jinsi ambavyo sekta ya benki itabadilika, wengi hapa watatoka wawe wafanyakazi, wengine watakuwa washauri, wengine watakuwa wanatoa huduma kwenye mabenki. Kwa lazima wajue sekta hiyo ambao watakwenda kushiriki kwa njia moja au nyingine inabadilika kwa njia gani. Kwa tunafikiri kwamba kadri mabadiliko ya kiteknolojia yatakavyotokea na huduma za benki zitaboreka, lakini tujitayarishe pia kwa changamoto. Tumezungumzia kwa kirefu pia risk zilizopo, hasa swala mimi binafsi sioni hivyo, lakini pia hata serikali kwa ujumla na hata mifano ambayo imesha kutokea kwenye nchi ambazo zimefanya haya mapinduzi ya kidijitali, kinyume chake ni kwamba kumekuwa na fursa nyingi zaidi. Kwa sababu kwa mfano sisi hapa nyumbani ikiwa tutawekeza vilivyo kwenye teknolojia, kwanza uchumi wetu utakuwa kwa haraka. Sekta hizi kama kilimo, viwanda vitaongeza ajira, viwanda vikubwa vitafunguliwa hapa. Tutahama kutoka kwenye viwanda vya kutumia maguvu mengi na kutakuwa na viwanda vikubwa vingi zaidi vya kutumia teknolojia. Kwa hiyo haya maendeleo yatafungua fursa zingine. Nafikiri sisi badala ya kuogopa kwamba kazi zitapotea, tujielekeze zaidi katika kucreate fursa zitakazotokana na maendeleo ya teknolojia.